بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، napenda katika siku ya leo ambapo ni siku ya darsa yetu maalumu ya fiqh kutoa tanbihi fupi ambayo ni tanbihu al-ghafil, ni tanbihi ya kumzindua kila yule ambaye aliyejisahau katika mgongo wa ardhi hii. Tunakumbuka katika Ijumaa ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja tulikuwa na ndugu yetu Sheikh letu Abu Muawiya Hassan Awad, na ndiye aliyetutolea khutba ya Ijumaa katika msikiti huu. Lakini ilipofika tarehe 23 miladia, ambayo ni sawa kama siku hii ilikuwa tarehe 17 ya mwezi wa Dhulhijja, ndugu yetu huyu alitutoka akarudi kwa Mola wake. Tukazipata habari zile asubuhi yake na tukafanya kila njia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwezesha kuweza kuwa ni miongoni mwa wale ambao waliohudhuria mazishi yake. Cha msingi ambacho nataka kukifikisha kwenu, la kwanza ni kuishi na kukaa tukiwa wakati wowote ni wenye kujiandaa kwa umauti. Ndugu yetu shekhe letu huyu hakuwa labda ni mgonjwa amekaa labda siku mbili au ngapi anaumwa, la, ametoka kwenye shughuli zake, amerudi nyumbani, amejipumzisha. Katika kule kujipumzisha, mtoto amekuja akaufungua mlango kwa nguvu, yani kama vile imo ukapiga kwenye kitanda kwa nguvu, na yeye amelala, akashtuka, akapata mshtuko wa nguvu akiwa kitandani. Sijui alifikiria ni nini, majambazi au nini, Mwenyezi Mungu ndo anajua. Pale pale alianza kusikia baridi mwili mzima na kusema maneno yasiyojulikana. Kilichofanyika ni kukimbizwa hospitalini. Kufika muda wa saa 3 ndugu yetu yule alitutoka. Kwenye saa 7 usiku habari zikarushwa kutokana na kifo chake. Cha kujifunza ni kwamba tuishi tukikaa tujue kwamba almautu huwa a'dham shadaid, Allati tanzilu bil abdi fi dunya. Mauti ndiyo katika shida kubwa katika shida zote tunazoziona katika maisha yetu, basi hakuna shida iliyokuwa kubwa kama shida ya umauti. Yaani ukikaa wewe unaishi, una matatizo mbalimbali, unaenda mbio na mambo yako, lakini kumbuka kwamba hakuna shida kubwa kama shida ya mtu kufikiwa na umauti. Kwa hiyo lile ambalo ni la wajibu kwa kila ambaye ni muumini ni al-istidadu lahu wa lima ba'dahu, fa innahu la yadri mata tanzilu bih hadhihi shidda min al-layli au an-nahar. Ni kuwa katika maandalizi ya kujiandaa na safari hii ambayo mja hajui kwamba itamfikia wakati gani, ni usiku au ni mchana. Kwa hiyo tunachukua mauidha na ibra kwa ndugu yetu ambaye tuliishi naye kwa furaha na tuliweza kubahatika naye tukapata aljumaa ya kwanza ambayo alitutolea katika khutba hii ya mwezi huu wa mwezi wa Dhulhijja. Hii yote ni kheri na ni tanbih ambayo Allah anatuzindua kwamba tunavyoishi na tulivyokuwa wazima, lazima tujue kwamba mauti ni hakika. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akayakanusha au akayakimbia. Falinsan mahma tala umru fi hadhihi alhayat, mwanadamu vyovyote vile umri wake utakavyokuwa mrefu katika hii dunia, ajue fa innal mauta masiru, mauti ndiyo njia yake. Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwa kutuambia aina ma takunu yudrikumul maut, popote pale mtakapokuwa mauti yatawafika tu. Walau kuntum fi burujin mushayyada, atamuwe katika ngome iliyo madhubuti, mahali ambapo mnaona mmejificha, hakuna njia ila mauti yatatufika. Na Allah pia akatukumbusha tena kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambie, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sema kuwaambia hao wafuasi wako wanaokufuata kwamba hakika mauti ambayo mnayo yakimbia, fa innahu mulaqikum, hakika mtakutana nayo tu, la mahalla la, hakuna mahala pa kujificha nao. Mauti, ndugu yangu katika imani, yanamjia mtu kwa ghafla. Ndio mshairi akasema, almautu ta'ti baghtatan walqabru sunduqul amal, ya man bidunya ishtaghal qad gharrahu tul al-amal ولم يزل في غفلاتي حتى دنا منه الأجل. إن الموت أو الموت يأتي بغتة, mauti yanakuja mara moja tu, wala yadri ahadun mata wa aina wa kaifa, yoyote katika sisi hajui ni muda gani yatamjia, ni wapi yatamjia, namna gani, lakini ajue tu kwamba atakufa, ataondoka. Hili lazima tulifahamu. Na siri kubwa aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi wanadamu ni kwamba swala la mauti limewekwa ni katika mambo matano ambayo ni ya ghaibu, hakuna anayejua ila ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada Nafsi ikikaa haijui kesho itapata nini, itachuma kitu gani katika maisha yake, dunia yake. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, wala nafsi pia haijui kwamba ni katika ardhi gani itakufa. Hii ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo ambalo liko siri, wewe hulijui, anayelijua ni Mola wako peke yake. Lazima tuwe na tahadhari nalo sana, na ndio maana tukasema almautu huwa a'dham shadaid, mauti ndiyo katika shida kubwa kuliko shida yoyote inayompata mwanadamu. Ingawaje tukikaa baadhi yetu katika dhana zetu tunadhania kwamba mauti hayampati ila yule ambaye ni mgonjwa, tena aliyekata tamaa kwamba hatopona, au mauti yatampata yule mtu ambaye amefikia katika umri fi ardhil umr, yani ni mtu yuko katika umri wa uzee kabisa. Wa hadha min al-ghafla, tukijidanganya huku ni katika kughafilika kwamba mauti hayaangalii mgonjwa wala hayaangalii mzee, bali mauti yanamjia yoyote, hata hawe kijana ambaye bado anategemewa katika umma kwamba ataupeleka mbele, anategemewa katika familia yake kwamba ataisaidia bado, lakini yanamjia mauti yakakata ile raha na starehe yake. Kwa hiyo hakuna atakayeghafilika na hili ila yule ambaye ni mtu aliyojisahau, mjinga, kwamba haoni kwamba mauti ni siri ambayo iko kwa Allah peke yake. Ndiye msemaji anasema yuammaru wahidun fayaghurru qauman au fayaghurru qauman wa yunsi man yamut min ash-shababi. Yuammaru wahidun, mmoja wetu anapewa umri mrefu, fayaghurru qauman, watu wanaghurika, fayunsa man yamut, usauliwa kwamba mtu hujisahau kwamba labda yule aliyekufa kasauliwa na mtu kwamba huyo hawezi kufa, mina shababi, kwa sababu ni kijana. Yule aliyekufa katika vijana watu wamemsahau kabisa kwamba wako vijana waliokufa. Kwa hiyo yuammaru wahidun fayaghurru qauman wa yunsa man yamutu min ash-shababi. Mtu anakuwa mtu mzima amepewa umri, watu wakaghurika naye kwamba ikiwa mzee huyu yuko hai mimi nitakufa wapi, bado nipo. Lakini akasahau kwamba kuna vijana pia ambao wamekufa. Kwa hiyo tukiyajua haya, tuna haki ya istijabatu li amri llahi azza wa jalla. Lazima tuitikie mwito aliyotuita nao Allah subhanahu wa ta'ala alipotuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Allah, waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na nafsi iangalie, ijitizame vizuri ni kipi ilichokitanguliza kwa ajili ya kesho. Ndio mshairi anasema alam tara anna al-yawma asra'u dhahibi wa anna ghadan lin-nadhirina qaribun. Alam tara, hivi wewe uoni kweli, hujui kwamba anna al-yawma asra'u dhahibi, kwamba siku inakwenda mbele, zinakwenda haraka, wa anna ghada, na hakika kesho, linnadhirina qaribun, kwa wale wanaoisubiri ipo karibu kesho. Kwa hiyo baada ya kuambiwa kwamba ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah, waltanzur nafsun, na ijiangalie vizuri nafsi, ma qaddamat lighadin, Ni lipi lile ambalo imelitanguliza nafsi kwa ajili ya kesho? Mshairi mwingine anatuambia fa in yaku sadru hadhihi al-yawm wala fa in yaku sadru hadhihi al-yawm au hadha al-yawm wala, ikiwa ule mwanzo wa hii siku tayari umeshaondoka, fa inna ghadan linnadhirihi qarib, kesho kwa yule anayesubiri iko karibu sana. Mtu akwambia bana, vipi la hadithi, kesho bana, kesho haiko mbali kwa sababu tayari ni mchana huu. Kwa hiyo fa in yaku sadru hadha al-yawm wala, ikiwa ule mwanzo wa hii siku ushaenda, fa inna ghadan linnadhirihi qarib, kesho kwa yule anayetizamia na anayesubiri iko karibu mno. Katika hadithi aliyopokea Ibn Umar qal, katika baadhi ya riwaya anasema akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bithawbi, Mtume alinishika nguo yangu. Faqal, na akasema ya Abdullah, ewe mja wa Allah, ewe Abdullah, kun fi dunya kaannaka gharib, kuwa katika huu ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni aliyokuja mahala ataondoka rudi kwake. Au kaannaka abirun sabil, au uwe ni kama vile mpita njia, uone kwamba wewe wakati wowote unaweza kuondoka. Wa'udda nafsaka min ahli alqubur, na nafsi yako uiandae wakati wowote wewe kuwa ni katika watu wa makaburini. Akasema Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah, wa hadha alhadith aslun fi qasr al-amal, asema hii hadithi ni msingi mkubwa, mtu anatakiwa apunguze yale matumaini fi dunia, katika hii dunia, yani usiwe na matarajio zaidi ya dunia tu. Wa anna almu'mina la yanbaghi lahu an yattakhidha ad-dunya watana, haitakiwi kwa mtu mu'min kuifanya hii dunia kwamba eti ndiyo amefika ndiyo mji wake, wa maskana, na kwamba ndipo mahala pa kuishi. Fayatma'inna fiha, akatulizana katika dunia akaona amefika. La, walakin yanbaghi an yakuna fiha kaannahu ala janahi safar, anatakiwa mwanadamu aishi akiwa katika hii dunia ni kama mtu yuko safarini. Yahayya ajhazahu lirrahil, anaandaa anajiandaa kwa ajili ya safari. Wakad ittafaqat ala dhalika wasaya al-anbiya wa atba'uhum, asema hili limewafikiana na ule wasia waliotoa mitume na wale wafuasi wao, kwamba hii dunia haina mategemeo, kuwa katika huu ulimwengu kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia, na uiandae wakati wowote nafsi yako kama mtu ambaye atafariki. Kwa hiyo ndugu yetu Abu Muawiya tuko naye katika ulimwengu huu tuliozoea kuwa naye, hasa sisi tuliokuwa naye karibu. Amekuja, nikaenda naye Mombasa, kapeleka kijana wake kusoma, akarudi hapa, kaenda zake Zanzibar, anajiandaa kuja tena hapa. Mauti anamwambia hauna mahala pa kwenda tena. Sasa mwenzetu ametangulia, na tunakiri na kuthibitisha kwamba kazi ameifanya ya da'wa kwa kadiri Mwenyezi Mungu alivyomwezesha. Na moja ni kule kuja hapa sisi akatupa hutuba ya Ijumaa, na ikawa ni kama hutuba yake ya mwisho, ni katika kheri yake aliyoifanya. Tunamhesabu ni katika watu wa kheri. Lakini tanbihi ambayo napenda kuitoa, sisi kama Waislamu huwa tunajisahau sana.
Mtu mwenye akili hawezi akatamka mabaya kwa yoyote ambaye hasa ni Muislamu mwenzake, na hasa ikiwa kuna makatazo, tunatakiwa sisi tutaje yaliyo mema ya maiti wetu na tujizuie kutaja maovu yao. Lakini kuna wale ambao wamejifanya wao kama wao wana ile sukukul ghufrani, yani ndio watu wenye kutoa msamaha na uweze kuungama kwake. Mtu anatoa maneno ya ovyo ambayo wala huwezi kuingiza katika mizani kwamba ni maneno ya namna gani. Allah anatukataza, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu lahum adhabun alim fid dunya wal akhirah, hakika wale ambao wanataka uenee uovu kwa wale ndugu zao ambao walioamini, wajue wao wana adhabu kali hapa duniani na kesho akhera. Iwe unayemsema kwa uovu yuko hai, unayemsema kwa uovu amekufa. Sasa iwe ni kweli, lakini unapanga unapamba mambo yako uyaseme ili uonekane kwamba wewe una haki zaidi, ni mbora zaidi. Kumbe ukimwangalia mtu ndani ni akhbathun nas, hakuna mtu muovu mchafu kama yeye, lakini amejipa nafasi ya utakatifu ya kujiona yeye ametakata na kumfanyia mtu mwingine vibaya. Hii tunasema ni shamata, na imekatazwa idhaharu shamata bilmuslim, kudhihirisha aibu, maneno ya ovyo kuyasema kwa Muislamu mwenzako. La tudhhiri shamatata li akhika, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe aibu yoyote kwa ndugu yake, kwa ndugu yako. Fayarhamuhu Allah wa yubtali fayarhamuhu Allah wa yabtalika, Allah atamsikitikia, atamhurumia huyo ndugu yako unamsema vibaya, alafu atakupa mtihani wewe. Siku zote ndimi zetu ziwe ni ndimi zenye kutamka yaliyo ya sawa. Usijifanye kwamba wewe ulimi wako ni wa kutamka maovu tu na mabaya unayoyataka wewe. Kwa hiyo Mtume anatuambia la tudhhiri shamatata li akhika, usidhihirishe aibu na mambo mabaya kwa ndugu yako. Fayarhamuhu Allah wa yabtalika, Allah atamrehemu ndugu yako alafu aje akupe mitihani wewe. Sasa hii yaweza kuwa ni shamata kwa ndugu yako aliye hai, lakini wadhihirisha maneno maovu na kusema vibaya kwa ndugu yako aliyokufa. Almautu min a'zam ma yaqa'u bilmu'minin, mauti ni kitu ambacho muumini yoyote yatamkuta, yatampata min alibtila'i lahu, kwa kupata maonjo. Na pia mauti yanamfanya mtu akawa amepata maonjo kwa wale atakaoacha baada yake. Wa inda almasaib yajibu al-i'tibar wal-itti'az warahma, yapasa sisi kuwa na mazingatio, kuwaidhika na kuwa na huruma. Lazima uwe na hisia ya huruma kwa ndugu yako, hata kama wewe umeona ni muovu, hata ni kafiri, huwe unahisi ile huruma, yule amekufa akiwa kafiri itakuwaje? Lakini eti wewe unafurahi kwa kufa ndugu yako kwa sababu ya unavyoona wewe, tukasema yule bana jitu la bid'a, lile lilikuwa hisbi, yule alikuwa kadha, yule alikuwa akitukana si mashehe wetu. Wapi? Kwa lipi? Kwa hiyo lazima tuwaidhike ndugu zangu katika imani, na tuwe ni watu wenye akhlaq. Tatizo lote tumekosa akhlaq, hatuna akhlaq. Yaani mtu anajiparamia akajifanya kwamba yuko kwenye dini, lakini msingi mkubwa wa dini yenyewe ambao ni akhlaq hana.
Hana akhlaki, hana adabu, aweza sema lolote. Yani yeye jifanya ni mtu wa dini lakini muhuni katika dini. Sasa mtu huyu utamwambia nini? Haya, sasa leo mtu Muislamu mwenzako, ndugu yako, yuko katika sunna mwenzako, kwa kukhtalifiana na wewe ambaye unayetaka kwamba kila mtu akukubali wewe na akusikilize wewe, unamuona kwamba hana maana kwako, ni mtu mbaya, ni mtu mzushi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama, na alisimama kwa kuona jeneza linapita, lijanaza. Alipoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama, akaambiwa na wale masahaba waliokuwa nao, innaha lilyahudi, ewe Mtume, lile jeneza lile ni la Yahudi lile, mbona umesimama? Akasema, alaisat nafsa, alaisat nafsa, kwani hata kama Yahudi si nafsi ile, si nafsi imekufa? Lazima tuwe na huzuni na huruma. Sasa wewe ni mtu gani ambaye kweli ni ahlu sunna wal jamaa, ni salafi wa kweli, eti wafurahi kwa kufa mwenzako? Hii ni hadithi katika kitabu Sahihi al-Bukhari na Muslim. Mtume kasimama walipoliona janaza tu, ah, ya Rasulullah, lile la Yahudi bana. Sema naam, sawa. Alaisat nafsa, si nafsi ile iliyokufa? Si tumeambiwa wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfus, ni nafsi ile. Kwa hiyo kama ni ya Yahudi, basi mimi nimesimama kwa sababu ile ni nafsi imekufa, na nahuzunika kwa kufa kwake, kufa Yahudi, lakini sikufurahi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tatizo kubwa ambalo tunalo katika mijtamaa yetu ni ile kwamba mtu kujihisi kwamba yule ambaye yuko naye basi ndiyo mwenzake, na kujihisi kwamba yeye ni mizani katika sunna. Yani baadhi duat wal mashaikh yaj'al nafsahu mizan sunna, anaijalia nafsi yake kwamba yeye ndiyo kipimo cha sunna. Man iqtaraba minhu iqtaraba min sunna, akiwa karibu na yeye huyo yuko kwenye nini? Yuko kwenye sunna. Wa man ibtaada anhu ibtaada ani sunna, yule atakayekuwa mbali na yeye basi huyu yuko mbali na sunna. Hivi si katika ilivyo katika mafundisho ya dini yetu. Wewe ni nani katika dini hii yote? Wewe ni nani kwamba mpaka mtu akukubali wewe, akishakukubali wewe ndiyo basi kwamba wewe uko katika sunna? Ndio anasimulia Abdullah bin Muhammad al-Waraq, asema nilikuwa kuntu fi majlis Ahmad bin Hanbal, faqal, akasema haya, nyinyi mlitokea wapi? Asema tulikuwa katika majlis ya Abi Quraibi, tulienda huko. Akamwambia andikeni kutoka kwake, fa innahu shaykhun salih, huyo ni shekhe mzuri. Faqulna, si tukasema innahu yat'anu alayk Imam Ahmad, wewe wasema tuandike kutoka kwake huyo Abi Quraib, wakati huyu ni mtu anakutukana wewe. Faqala fa ayu shay'in hayyalat, ni kitu gani alichofanya mimi mpaka akanizuia? Sheikhun Salih qad buliya bi, ni shekhe mzuri, alipata mitihani tu ya kuonjwa na mimi kunitukana, lakini ni shekhe kama shekhe mwingine. Mbona hatufikii hata huko sisi kusema hapana, kweli huyu bwana mashallah alikuwa ni dai nzuri, pamoja na kwamba labda mimi tukorofishana, si ndio? Lakini ni dai, ni mwana sunna salafi, kwa nini tusifikie huko? Sasa asema huyo ni mwanachuoni tena mzuri, ni shekhe mzuri, Hata kama mimi amenifanyaje, amenisema vibaya, ameingia katika hila. Lakini Sheikh Salih kad buliya bi, ni shekhe mzuri, kaonjwa na mimi. Sema angalia tarehe ya Damashq, Siyaru Alam an-Nubala, utaona maneno haya ya wana chuoni wa kweli ambao ni wacha Mungu. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah anasema walaysa li ahad minhum an ya'khudha ala ahadin ahadan, walaysa li ahad minhum an ya'khudha ala ahadin ahadan, hakuna miongoni mwao katika hao wema waliotangulia au watu waliokuwa katika haki, an ya'khudha ala ahadin ahadan, hakuna yoyote kwamba achukue ahadi kwa mtu bimuwafaqatihi, kwamba mimi bana nitakuwa na wewe sikuachi, ala kulli ma yuridu, kwamba nitakuwafiki kwa kila unachokitaka unachokisema nitakuwa na wewe. La wa muwalatu man yuwali, wa muwalatu man yuwali, nitamfanya rafiki yule anayemfanya rafiki. Wa muadatu man yuadi, nitamfanya adui anayemfanya shekhe wangu adui. Bal man fa'ala hadha kana min jinsi Genghis Khan wa mthaluhu, huyu atakuwa mfano wa huyu mtu mbaya Genghis Khan na mfano wake. Alladhina yaj'aluna man wafaqahum sadiqan muwaliya, yule ambaye amewafanya wale anawafikiana nao ndio marafiki zake, ndio wapenzi wake. Wa man khalafahum aduwan baghiya, lakini yule atakayekuwa yuko mbali na yeye huyo ni adui. Kisha akasema kullu ahadin minan nas, yoyote katika watu, yukhadhu min qawlihi wa yutrak, uchukuliwa katika maneno yake na uachwa, illa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ila Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiyo ambaye huwezi kuacha maneno yake. Faman ja'ala shakhsan min al-ashkhas ghayra rasulillah, yule atakayemfanya mtu miongoni mwa watu asiyekuwa mtume, man ahabba wa wafaqahu, katika yule anayempenda na anayemwafiki, kana min ahli sunna wal jamaa, kwamba huyo ndio katika ahli sunna wal jamaa. Wa man khalafahu, na yule atakayempinga yeye, kana min ahli albid'a wal furqa, kwamba atakuwa ni katika watu wa bid'a na watu wa furqa. Kama yujadu dhalika fi tawaif min tibai immati fi kalam, kama vile inavyopatikana hilo katika makundi ya wale watu wanaofuata watu wa maneno mengi, fi dini, katika dini, wa ghairi dhalik. Kwa hiyo haya ni mafundisho tunaelekezwa na ulama. Kwa hiyo mtu hawezi akachukua maneno ya asiyekuwa alim eti akayafanya kwamba ndiyo maneno makubwa kwa kuwa kayasema yeye. Kwa hiyo la msingi ni kuzingatia kwamba sisi ni wanadamu ambao Mwenyezi Mungu ametuleta katika ulimwengu huu kwa ajili ya matendo ya kutenda. Tukiwa tumeyatenda ya kheri, tuombeane dua katika kheri. Tumetenda ya shari, tumuombe Allah atusamee na atuondoshe katika shari zetu. Lakini haya ya kujiweka kwamba kila mmoja basi kwa kundi lake ndiyo anajiona yuko katika haki, huo ni upotofu mkubwa na ni tatizo kubwa katika maisha ambayo tunayoishi. Kumalizia, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah katika kitabu al-Ilmi anasema, najidu ba'd at-tullab al-ilm, tunawakuta baadhi ya wanafunzi, yakunu inda sheikh min al-mashaikh, anakuwa mbele ya sheikh katika mashaikh, yantasiru li hadha ash-sheikh bil haqq wal batil, yeye anamnusuru yule shekhe wake katika haki na batil, wa yuadi man siwa, na anamfanya adui asiyekuwa shekhe yake, shekhe wake, wa yudhalliluhu wa yubaddi'uhu, anamfanya yule kapotea, anamuingiza katika watu wa bid'a. Wa yara anna shaykhahu huwa al-alim al-muslih, anamuona shekhe wake kwamba eti yeye ndiyo alim tena mwenye kuweza kufanya sawa. Wa man siwahu imma jahil Au mufsid, asiyekuwa shekhe wake ni jahili tu au ni muharibifu. Wa hadha ghalatun kabir, asema huku ni kujichanganya kulikokuwa kukubwa. Na haya maneno ameyasema Sheikh Al-Albani, ameyasema Sheikh Al-Muhsin Al-Abbad na ulama al-lujnatu ad-daima wa jamii ulama sunna na wana sunna wote, maneno yao ni haya: tunainusuru haki inapokuwa ni haki na tunaipinga batili inapokuwa batili kwa yoyote awaye. Ni wangapi wanaoficha maovu ya mashehe wao wala hawayasemi kwa sababu wanawapenda, lakini wakiona kwa mwingine anadhihirisha na kusema vibaya. Nasallallahu salama wal afia. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe salama na atupe uzima na afya na atuthibitishe katika dini yake, tuwe katika manhaj salim mpaka pale ambapo tutakutwa na mauti. Wa qul ma tasma'un. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk wa jazakumullahu khairan.